Azim Dewji, mimi ni kiongozi wa Shia. Nasema kwamba waumini wenzangu, nilikuwa naomba niwashauri kwamba wanapokuja msikitini, basi msikiti, viongozi wa msikiti wawe wameweka maji ambayo inatiririka na sabuni, ili waumini wanapokuja wanawe mikono ili waweze kuwa na ibada. Na ibada yoyote bila kuwa msafi inakuwaga haina ibada. Kwa hiyo wanawe, lakini wanaposali vile vile wasiwe wanakaa karibu karibu, maanake kuambukiza inatokana na mtu kukaa karibu. Tunatakiwa tufuate maelekezo ya serikali kupitia waziri wa afya alivyotueleza, na vile vile tusiwe baada ya sala, usually ni kawaida kwamba tunapeana mkono, lakini watu wote wanaelewa kwamba kupeana mkono sasa hivi ni hatari ambayo inaweza kazalisha hiyo ugonjwa ikazidi kuenea. Ni wajibu kwamba tuwe tunachukua tahadhari ili tusisambaze hiyo. Kwa upande wa dini, nataka niwaeleze kwamba ni haramu mtu yote ambayo anajua au hata kama anafikiria kwamba ana ugonjwa, akitoka nje akimwambukiza mtu, basi hiyo haifai, ni haramu. Na sio haramu peke yake. Mimi nikiwa na hilo tatizo na nikimwambukiza mtu kwa kujua, nikiwa najua kwamba labda ana virusi hivyo, basi inabidi mimi nimlipie gharama yule mtu ambaye nimemwambukiza. Na yule mtu akimwambukiza watu wawili wengine, basi itabidi nilipe gharama ya watu wanne watano. Na kwa bahati mbaya mtu ambaye nimemwambukiza akifa, basi inabidi mimi nilipe hela ya kukizi kwa familia yake. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waelewe kwamba hii sio sheria kwangu, ni sheria ya Mungu, kwamba ukiwa na matatizo basi jaribu kukaa nyumbani ili usimwambukize mtu. Kwa hiyo naposema kwamba tukikaa tuwe tunakaa si kipimo, mara nyingi ni tu unaponyosha mikono yako miwili inapoishia ndio karibu mita moja inafika. Kwa hiyo mtu mwingine naye tukishikana mkono hivi basi kutakuwa na gap tofauti. Na kwa ajili kusali ni muda wote, sio kwamba unasali wakati ule ambayo ni nzuri wakati muda upo, lakini unaweza kasali baadaye. Kama msikiti unakuwa umejaa kwa ajili tunakaa mbalimbali, basi watu wanaweza kapokezana wakishamaliza ili kundi la kwanza, alafu likaingia kundi la pili. Muhimu ni kuangalia kwamba tusiwe chanzo cha kuweza kusambaza hiyo ugonjwa. Nasema jikinge, wakinge wengine, corona inazuilika. Tutashirikiana ili tuweze tukapambana pamoja kuondoa hili janga. Asanteni sana.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.